Ndio maana yuko kijana mmoja siku hizi ana maneno si mazuri, tunajaribu kumwelekeza. Huyu kijana alitafsiri abiyati za Sheikh Muhammad Al-Busir akasema, ya akramal khalqi mali aludhu bihi siwaka inda hululi lilhadithi lamimi. Aya maneno maana yake anasema hivi: ewe mbora wa viumbe, kwa maana ya Mtume Muhammad, Ya akramal khalqi, ewe mbora wa viumbe, nani nitamkimbilia mimi siwaka, nikikuacha wewe, inda hadithi lamimi, wakati yanapotokea matatizo makubwa, mimi sina pa kukimbilia isipokuwa na kukimbilia wewe. Huyu kijana kwa ufahamu wake akakurupuka akasema, hapa pana shirki kubwa, na haya ndio wanayofanya watu wa maulidi, pana shirki hapa kubwa kweli kweli. Hiyo shirki iko wapi? Shirki anasema pale yanapotokea mambo makubwa tunatakiwa tumkimbilie moja, moja kwa moja Allah tabaraka wa taala, tusimkimbilie mtume. Kumkimbilia mtume ni shirki. Tunamwambia umejifahamisha kama alivyojifahamisha Musa alaihi salam. Sio hivyo. Kwa nini? Twende siku ya Kiyama ndiyo kwenye matatizo makubwa kuliko matatizo ya dunia. Tunakubaliana hilo eh? Matatizo ya siku ya Kiyama ni matatizo makubwa kuliko matatizo ya dunia. Siku ya Kiyama, baada ya watu kusimama katika uwanja wa hisabu, Mwenyezi Mungu akiwa amelishusha jua, watu watamiminika majasho kiasi cha kwamba mpaka majasho wengine watazama, wengine yatakuwa ya kutema, wengine yatakuwa ya kifua, na wengine watakuwa wamehifadhiwa katika dhillullah, yauma la dhilla illa dhilluhu. Watu wa siku hiyo, Mtume anatuambia watawahitaji wanawazuoni, akina Shahrani, watu wa kawaida, watawahitaji wanawazuoni kutaka busara zao, tufanye nini? Litawekwa kongamano na watu, tufanye nini? Hali ishakuwa mbaya. Watu watasema hapa bwana, lazima twende kwa baba wa viumbe Adam, aende kwa Mola akatuombee. Kwa hivyo itatoka kamati au itatoka tume, vovote utakavyosema, itakwenda kwa baba yetu Adam. Mzee, tumekuja, hali unaiona, tafadhali tuombee kwa Mola, papitishwe hukumu, kila mtu ajue nafasi yake. Adamu atawambia nafasi hiyo siiwezi, hiyo nafasi siiwezi, kwa sababu mimi baba yenu Adam ndiyo sababu ya nyinyi kuwapeleka duniani. Mimi nilikula tunda lililokatazwa, mimi mwenyewe hata sijui Allah atafanya nini juu langu. Labda nikupeni ishara, nendeni kwa Nuhu. Kwa haraka haraka Nuhu na yeye atasema, mimi niliwahi kutamka rabbi la tadhar ala al-ardhi minal kafirina dayara. Niliyasema maneno haya, sikumwachia Mungu mwenyewe, nilisema tukafiri asibaki hata mmoja. Kwa hivyo mimi mwenyewe sijajua itakuwaje. Unatuelekezaje mzee? Wewe ndio Abul Bashari Thani. Atasema labda nendeni kwa Ibrahim Khalilullah, nendeni kwa Ibrahim. Watakuja kwa Ibrahim. Ibrahim, hali unaiona wewe Khalilullah. Kwa haraka haraka Ibrahim atawaambia, mie siwezi kusema chochote, mimi ninakumbuka niliwahi kusema maneno ambayo si ya kweli. Maneno gani? Pale walipomwambia wazee kwamba tutoke twende katika sikukuu, yeye akawaambia inni saqimun, mimi ninaumwa sitoki. Kwa hivyo neno hili la uongo Siwezi kwenda kumkabili Mwenyezi Mungu. Sasa unatuambiaje? Nendeni kwa Musa. Watakuja kwa Musa, Musa atasema siwezi. Haraka haraka nendeni kwa Isa. Watakuja kwa Isa, Isa atasema mie mwenyewe sitambui hapa, na kesi ya kujibu. Kesi gani? A anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini. Hili suala ataulizwa Isa, uliwatangazia watu kwamba wewe na mama yako mufanywe waungu wawili? Mtajibu nini? Sendi. Ndipo atakaposema Isa, sasa ninakwambieni nendeni kwa Muhammad. Watakuja kwa Bwana Muhammad, tume hiyo au ujumbe huo, Muhammad ataupokea ujumbe, alafu atakwenda kusujudi kwa Allah. Mungu atatoa hukumu. Je, suala lile la kusema kwamba ya akramal khalqi mali nini aludhu bihi, sio siwaka inda hululi lhadithi lamimi, kama ikiwa kwenda kwa Bwana Mtume wakati ukiwa na matatizo ni ukafiri, basi ukafiri utaonyeshwa siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu watakwenda kwa Bwana Mtume kwenda kumtaka aende akawaombee kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini watu wenyewe wasinyanyue mikono wakamuomba Mungu? Unaelewa? Sijui. Tatizo watu wanatafsiri maneno labda kwa kuona lugha ya Kiarabu ndiyo tayari ushakuwa shekhe. Hapana. Imamu Shafii anatuambia wa aslihi lfasada bitaamuli wa imbadihata fala tubaddili idh qila kam min muzayifin sahiha liajli kauni fahamihim kabiha. Anasema wa aslihi lfasada bitaamuli, ukiliona jambo limekosewa usiwe na haraka haraka ya kutaka kubadilisha. Pengine kwa akili yako ukaona hapa inatakiwa ikae nasbu hapa, au hapa ikae jari hapa, au hapa ikae rafu hapa katika nahau, Ukaona labda iwe hivyo. Maadamu umeona pameandikwa nasbu, wewe unataka uweke jari au kasri, subiri kwanza, usifanye haraka ukabadilisha kitu. Kwa sababu gani? Idh qila, kuna maneno yamesemwa, kam min muzayifin sahiha, kuna watu wangapi wanaharibu vitu vizuri, liajili kauni fahamihim kabiha, kwa sababu ufahamu wao mbaya, basi na vile vizuri wanavipelekea kwenye nini? Kwenye ubaya. Ndio leo tunaposoma maulidi, anatoka mtu anatuambia tusisome maulidi. Kwa nini? Etia ya kusomwa maulidi wakati wa Mtume. Kwani maulidi hasa nini?